Katika kuadhimisha wiki la wananchi, sisi kama mashabiki wa Yanga Ludewa tumeadhimisha wiki hii kwa kutoa mahitaji mbalimbali kwa watu ambao hawajiwezi, na tumeweza kutoa mahitaji mbalimbali kwa maana mchele, sukari, chumvi, mafuta ya kupikia, sabuni, pamoja kuwapa fedha taslimu kwa kila mtu kiasi cha shilingi 20,000. Lakini pia jumla ya mahitaji ambayo tumeweza kuyapata yanagharimu kiasi cha shilingi 470,000. Tumeweza kufanya hivi kwa sababu tumeona kwamba katika jamii kuna watu wengi ambao hawajiwezi na watu hao ndio kuta wamefichwa, hawajitokezi. Kwa hiyo tunaiasa tu jamii kwamba kwa watu ambao wanajua kabisa wapo katika mtaani hawajiwezi, basi waweze kuwatoa, watambulike, ili waweze kupata huduma mbalimbali ambazo zinahitajika kwa maisha yao. Na kimsingi tumeweza kufanya hivi kwa sababu tumeona ni utaratibu uko ni tofauti kidogo na wengine wanaweza kaenda magereza, ukaenda labda kituo cha watoto yatima, ukaenda labda hospitali, lakini tumeona tufanye hivi kwa sababu ni watu ambao hawajulikani. Maeneo mengine yapo rasmi yanafahamika, lakini haya ni maeneo ambayo hayafahamiki. Sasa tumeona kwamba ni vema tukaenda basi chini kabisa mtaani tuweze kuwatambua hawa watu na kuweza kuwapa mahitaji hayo. Na kimsingi utaratibu huu na wenzetu upande wa pili wanaweza kaona ni kitu tofauti, kwa sababu wao wamefanya, wasema wana Simba Day ambao wanataka kufanya sherehe, lakini sisi kama mashabiki wa Yanga tunashindwa kuelewa ni sherehe ya nini, kwa sababu hawana mabingwa wote, na kama ni msimu wanataka waanze, basi tunategemea wangekuwa wanajipanga kwa ajili ya kuanza msimu. Tumeshasajili, usajili upo vizuri, lakini kitu kingine zaidi upande wetu pia mpaka sasa hivi bado hawajazindua jezi. Ni kitu ambacho kinashangaza la zaidi. Sasa zoezi ambalo naenda nao sasa hizi ni kuweza kubandua ile nembo ya SportPesa kwenye jezi zile za zamani na kuweza kuweka nembo ya MBet. Kwa hiyo ni kitu ambacho naona kabisa kwamba ni kama msimu umeanza tayari hawajajipanga, kuna vitu vingi bado hawajakamilisha.
Mimi ni mwana Simba, lakini naungana pia na wanayanga kwa maana ya Ludewa, na mimi ni washukuru kwa namna ya pekee, kwanza kunipa nafasi kuja kushiriki nanyi kwenye haya matukio, lakini niseme na mimi pale ambapo nitakuwa nimejaliwa, basi mtakavyoandaa event nyingine, mimi nitawachangia 100,000 kusudi iweze hiyo 100,000 naitoa hapa hapa na ikabidhi kwa uongozi kusudi mtakapokuwa mnafanya maandalizi, mnaweza mkafanya maandalizi hayo mkajumlisha na mchango wangu. Kwenye jamii kama mlivyosema, wahitaji ni wengi, lakini pia ambao tunawiwa kusaidia pengine tunaweza tusiwe wengi, lakini wakati mwingine kile kidogo ambacho tunajaliwa ni vizuri tukatumia sisi na wale wenzetu pia wanaohitaji tuwashirikishe kusudi wawe ni sehemu ya jamii.
Sina neno, nashukuru tu, asante, ila Mungu awajalie wabarikiwe kwa kazi yao iwaendeshe vizuri. Heri na baraka kwa Yanga, Yanga Afrika Tanzania.
Washukuru sana kwa msaada wenu, kwa kuniletea msaada huu na asante, nashukuru.
Oh,
Mimi na tatizo la baba mkwe anasumbuliwa sana macho na miguu na mazingira yenyewe ndio kama
asante mkuu, asante.
Huyo ndio ana maelezo mazuri.
hivyo. Nashukuru.
Nashukuru sana kwa msaada kama huu, maanake naona kusema kwamba nilikuwa sina msaada mwingine, sasa tena kupitia kwa mchango kama huu nashukuru sana. Tena nashukuru upande wa Yanga, nashukuru sana. Na mimi mwenyewe ni Yanga.